Mpenzi msikilizaji, tunaendelea katika sizoni yetu ya saba, sizoni ya nane amini, ambayo ndio ya mwanzo na mwisho katika sizoni yetu hii ya Bwana Frenki. Katika historia ya Bwana Frenki itakuwa hii ndio sizoni ya mwisho na tunakwenda kukamilisha sehemu ya nane. Lakini mpenzi msikilizaji, kabla sija kumalizia na hujaelewa nini ambacho kinaendelea na kiliendelea mpaka hapo, ningeomba ungefanya jambo la kiungwana. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli zetu, ningeomba ufanye jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa hata vinatoka kupikwa jikoni. Mpenzi msikilizaji, tunaendelea pale pale tulipoishia katika sizoni ya saba, ndipo tutakapoendelea katika sizoni ya nane. Mpenzi msikilizaji, baada ya Frenki kurudi kijijini kwao Arusha na kuendelea kucheza katika timu yake ambayo alikuwa anachezea kuanzia mwanzo, basi ndipo siku hiyo alikuwa anacheza game moja ambaye ilikuwa ni kubwa sana katika kijiji chao, lakini siku hiyo yeye ndo alikuwa kachaguliwa ambaye ni mchezaji bora atakayefunga katika timu hiyo. Baada ya kucheza ule mpira baada ya kufika kama dakika 90, dakika za nyongeza zilipobakia ndipo walipopata penati. Baada ya kupata penati, mpenzi msikilizaji, ndipo alipochaguliwa Bwana Frenki ndo acheze ile penati. Lakini wakati anacheza ile penati, amesimama na mpira, anaangalia, anamwangalia golikipa, anamwangalia apige katika engo gani ili aweze kushinda katika hiyo mechi, maana ni game moja ya muhimu sana katika maisha yake. Alipocheza ile penati akafunga moja kwa moja goli moja zuri sana, mpenzi msikilizaji, na alipomaliza kufunga pale pale mbele ya ile goli kwa nyuma ya nyavu, yani zile amini kwenye goli la alilofunga goli kwa nyuma yake, akamwona mpenzi wake Salome. Hakuamini alichokiona, mpenzi msikilizaji. Alienda na kukimbia akamkumbatia na kuanguka naye chini akiwa mwenye furaha sana. Haamini kilichotokea. Salome amemfuata hadi Arusha. Salome amekubali kuwa naye na aweze kufunga naye ndoa, waweze kuwa pamoja. Wakati wamekumbatiana, kugeuka kwa pembeni, akamwona Sara pamoja na Jaki pamoja na Johni. Kumbe mpango mzima wote aliusuka bwana Johni. Kumbe Johni alimfuata Salome akamwambia ukweli katika situation ya maisha iliyomtokea bwana Frank. Pia akamfuata Sara akaongea naye na kumwambia kama humpendi basi mwache mwenzako apate yule mwanamke anayempenda. Na pia vile vile akamfuata Jaki akaongea naye akamwambia wewe una mpenzi wako tayari na huyu naye ameshapata wa kwake. Kwa hiyo wakaunga njama moja. Kwa hiyo hata katika kudumbukia katika bahari yote ile ilikuwa ni mchezo ambao ameupanga bwana John ili kumkutanisha tena Salome pamoja na Frenki. Kwa hiyo mbinu yake bwana John ikawa imekamilika na akawaunganisha wawili hawa ambao wanapendana na wakaelekea nyumbani na wakafunga ndoa na maisha yakaendelea, na akabahatika kupata mtoto mmoja wa kiume na Mungu akawajalia maisha yao yakawa ni mazuri na yenye furaha. Na Sara akawa ameolewa na mwanaume mwingine, na pia Jaki akawa ameolewa na yule mpenzi wake aliyekuwa amemfuata kipindi kile alipoondoka kule Arusha kwenda Dar es Salaam. Hivyo ndo historia ikawa imeishia hapo, historia ya Bwana Sara, historia ya Frank na Sara na Salome na Jaki ambao wote walikuwa wanawake watatu wanampenda mwanaume mmoja. Hivyo ndio historia yetu ikawa imeishia hapo, mpenzi msikilizaji. Kama wewe ni muungwana, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili tuendelee kufurahi pamoja siku zote na tuendelee kuenjoy. Hakika kila siku tutakuwa tunaendelea kupa vitu vipya na vitu vinavyotoka kupikwa kabisa vikiwa bado vipya kabisa, utakuwa wa kwanza kuvipata, mpenzi msikilizaji, na uhakika hautajutia bando lako, maana tunakuwa bora kila siku na kukuelezea stori zenye uhakika na zenye kushiba, mpenzi msikilizaji, na hakika utakuwa unafurahia kila siku. Fanya jambo la kiungwana, subscribe channel yetu ili uendelee kusikiliza vitu vyetu, na kila siku tunakuwa bora na kila siku tunakuwa tayari kwa ajili ya kukufanya wewe ufurahi, mpenzi msikilizaji. Hiyo ndio historia yetu imeishia hapo ya Bwana Frenki na Sara na Jaki na Salome. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka hadi mwisho wa historia yetu. Mpenzi msikilizaji, napenda kuwajulisha kitu kimoja, mpenzi msikilizaji, kama endapo utasubscribe chaneli yetu, hakika utakuwa wa karibu sana na sisi, nasi tutakuwa tunaendelea kukufurahisha kila siku na kila kunapokucha utakuwa unaendelea kuenjoy Na utapata vitu vyetu kwa wakati na utakuwa unafurahia. Hivyo tutakuwa pamoja muda wote. Tunaomba ufanye jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu, na utaendelea kupata vitu vyetu na utaendelea kuenjoy. Hakika utafurahi. Hiyo ndo mwisho wa historia yetu. Asante, tukutane wakati mwingine.